ODM tuko tayari.
Kyaro, rudi nyuma kidogo.
ODM tuko tayari. Azimio inawezekana. Azimio inawezekana. ODM tuko tayari. ODM tuko tayari. Azimio inawezekana. Azimio inawezekana. Tunataka kuwahakikishia wanachama wetu wa ODM kwamba chama chetu kiko imara, na hivi majuzi kumekuwa na tetesi za gavana wetu Amason Kingi ambaye amehama ODM, ameenda kuunda chama chake cha PAA akitaka kulaumu ODM kwa masaibu yake, na tunataka kumwambia kwa kauli moja kwamba wewe bwana, umekuwa mbunge, umekuwa waziri, umekuwa gavana, ila siku moja hukuona kwamba watu wa pwani wanahitaji chama. Mpaka leo hii unatoa ushatoka kwa kiti, ndio sasa unaona kwamba oh, ODM ni mbaya, oh, Raila ana hili. Sasa nataka nikwambie kwamba wewe uliingia Azimio kupitia chama chako cha PAA, lakini uliingia Azimio kupitia chama cha Jubilee. Hivyo basi huna deni lolote na ODM. Kama kuna chochote, nenda kaongee na Jubilee uambie wao, maanake sisi hatukutambui. Azimio principal partners ni ODM na Jubilee. Wewe uliingia kwenye makwapa ya Jubilee. Hivyo basi kama kuna lolote, nenda kaongee na Jubilee, lakini usiwe na vita na sisi. Sisi kama tuko na Azimio, sisi tuko Azimio, adui wetu mmoja angekuwa ni UDA. Lakini sasa tunashangaa kwamba wewe unaanza kutupiga sisi ODM. Sisi hatuna vita na wewe, tunakwambia nenda kaongee na Jubilee. Jubilee wao ndio watu wako, maanake ulisaini mkataba na watu wa Jubilee, lakini hujasaini mkataba na watu wa ODM. Na tunataka kukwambia kwamba tafadhali, tafadhali, tafadhali heshimu baba, heshimu Raila Amolo Odinga, sio rika lako, na ulete demands zako ambazo ziko unrealistic. Hauwezi kutu blackmail wewe Amason Kingi, na tutakuonesha kuanzia kwako Magarini mpaka Kilifi nzima. Wewe unaogopa kitu gani kwamba Raila atafute kiti cha rais, lakini MCA asisimamishe, mbunge asisimamishe? Unaogopa kitu gani? Wewe weka mtu wako hapa na tutanyorosha yeye. Tutakuhakikishia hii Kilifi ni ngome ya ODM. Na tarehe 9 ikifika jioni, tarehe 9 Agosti, utaamini maneno yangu na maneno ya hawa wote delegates ambao tuko nao hapa. Kingi hawezi kuenda kwa negotiation table. Ile meza ya majadiliano ni ODM na Jubilee. Wewe kaa kando, si ligi yako. Tafadhali nenda kacheze ligi ile kule kando kando ya bahari, lakini ile ligi ya EPL hawezi ingia. Nataka nikwambie kwamba hautaingia pale kwa sababu wewe ni msaliti wa kwanza. Nataka nikuulize hivi, wewe Kingi, kama kweli wewe una nia ya kwamba watu wa pwani wapate chama, Kadu Asili ni ya wapi? Shirikisho ni ya wapi? Mbona ukaviacha mpaka ukaleta PAA? Ni kwamba wewe unajaribu kutafuta bargain ili upate kazi kwenye national government wakati ugavana umeisha. Wewe usiambie kwamba eti una huruma na watu wa pwani. Hauna huruma. Ungekuwa na huruma, zile mabilioni zinakuja Kilifi ungekuwa umewatengezea. Lakini leo hapa hakuna stadium hata moja. Kitanda chenyewe cha ICU Kilifi mzima hakuna. Hapa mgonjwa akiwa mgonjwa anatakikana ICU mpaka aende Coast General Mombasa, na wewe unapata mabilioni and you are not ashamed of that. Shame on you. Sisi kama viongozi wa ODM tumejipanga, na huu ni mkutano wetu wa kwanza. Tumepanga kama branch ya Malindi namna tutakavyoingia mashinani, na tumepanga appointment katika kila kijiji, every village in Malindi tumepata wawakilishi ambao wataeneza neno la baba na ODM. Na tunahakikisha wale wapinzani wetu, jipangeni vizuri, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 tunawahakikishia we are going to sweep Kilifi County. Na ukumbuke wewe Kingi, ODM kama ilipata viti vingi Kilifi si kwa sababu yako. Wewe ndio ulihitaji ODM zaidi kuliko ODM kukuhitaji wewe. Na kama kweli wewe ODM ilipata viti kwa sababu yako, subiri tarehe 9 utanipatia mkono. Wajumbe wetu wa Kilifi County si wavivu, wabunge wetu si wavivu, lakini wewe si umejiandaa na umeingia uwanjani? Wewe watakia nini Mwenzako amejipanga vipi? Sisi wenyewe tumejipanga na tunajua ni lini tutaanza kampeni. Kwani unalaumu vipi Raila? Raila ndiye alikwambia upatie tenda kwa Raindrop ya 15 years? Sio Raila. Na Raila haja kukataza wewe ufanyie kazi watu wako, wewe mwenyewe ndio umeshindwa na kazi, usiingi. Na hiyo ni kawaida ya mtu mvivu. Mtu mvivu atasema jembe, huu mpini una hivi, oh sijui halipati, ni dalili ya mtu mvivu. Tunakujua Kingi, hata ukajibadilisha namna gani, wewe ni Kingi tu na utaenda nyumbani. Tukisema kwamba eti akisema kwamba eti Raila kwanza alinominate Wajaluo akawaleta Malindi, huo ni unafiki wa hali ya juu. Nomination ikifanywa ni chairman wa branch wa county atakaye sign list ya party list. Sasa unatudanganya, unadanganya mtu gani? We have evidence, hata barua ile iliyoandika kwa ODM headquarters kwamba hawa na hawa na hawa wapeni nomination. We have it. Tutaitoa wakati ikifika. Lakini sasa usimsingizie Raila Kingi, kama umeshindwa na kazi, kubali umeshindwa na kazi. Manake kama ni ODM imetufaidisha kwa sababu imekupa wewe kwanza kiti. Umekuwa mbunge wa ODM. Wewe ulikuwa umeangushwa na Kasoso Wabaya. Kama si ODM ungekuwa huko kwa mbunge wewe. Fanya heshima na baba. Na huyu ni babako, amekutoa mbali tafadhali. Tena lazima uwe na fadhila. Kama ni ODM, hata Aisha Jumwa sahihi ni commissioner wa Parliamentary Service Commission, ni kwa sababu ya ODM. Baba aliacha akina Gladys Wanga, akaacha akina Mishi Mboko, akampatia Aisha Jumwa. Lakini ubaya ni kwamba asante ya punda ni mateke. Hiyo tunajua, lakini nakwambia jitayarishe wewe na huyo Aisha wako. Tunawasubiri tarehe 9 mwezi wa 8 na kuhakikishia ODM itasweep kuanzia MCA mpaka president, mpaka president. Na saa hii tunaenda vile vile machungwa 6 kama zamani, 6 piece. Tukisema kwamba eti akisema kwamba eti Raila kwanza alinominate Wajaluo akawaleta Malindi, huo ni unafiki wa hali ya juu. Nomination ikifanywa ni chairman wa branch wa county atakaye sign list ya party list. Sasa unatudanganya, unadanganya mtu gani? We have evidence, hata barua ile iliyoandika kwa ODM headquarters kwamba hawa na hawa na hawa wapeni nomination. We have it. Tutaitoa wakati ikifika.
PAA ndio ambayo inatumia jina la Raila vibaya sana, na wao ndio ambao wamekosa rais, wakakaa wakafikiria mpaka wakasema rais atakuwa ni ODM Raila Amolo Odinga. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba kila wakimzungumza wanamzungumza vibaya na kumkashifu wakisema kwamba hafai. Halafu kule kunakofaa hawakuweza kwenda. Sasa sisi twasema kuanzia hivi leo na wafunge virago vyao waende kule wanakoona kwamba watapata rais wanayempenda. Sisi watuachie sisi wenyewe baba, manake tuamini kwamba baba ndiye atakayechukua uongozi mwaka huu.
Ule wasiwasi wa kwamba ati kuna candidate wamepewa ticket, tusijidanganye. Kwa sasa hivi ombi letu kubwa ni kwamba sisi tunamaanisha na tunatafuta viti na tunahakikisha viti vyote vitakwenda na ODM, na siri yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba yule candidate ambaye amependwa na wananchi ndiye atakayepewa ticket kabisa. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi kabisa. Wale wabaya ambao walitunyanyasa wameenda, hatuko na wao tena. Kwa hivyo hiki chama kina usafi wa kutosha, kina wawakilishi ambao wako wazi, na kila habari ambazo ungetaka utazipata kwa njia ya wazi. Ningewaomba kwamba muendelee kujiandikisha, tarehe zimetolewa, uhakikishe umejiandikisha na uhakikisha kwamba umeshawishi watu wako na watakupigia kura. Na kwa kweli tiketi utaenda nayo, maana hiyo ndio njia pekee sisi kama ODM itakayotuwezesha kuchukua viti hapa Malindi, Kilifi na Kenya nzima kwa jumla.